Ni katika Jumapili ya kuwatowesha maadui kila kona. Kuna jambo kubwa ambalo limefanyika na limetendeka ambalo ni muujiza ambalo moja kwa moja utapata kushuhudia hapa kutoka kwa kaka, siku ya kuwatowesha maadui kila kona. Mimi naitwa Regina Mloe. Tukamsikilize moja kwa moja ametendewa kitu gani na alikuwa kwenye hali gani na kwa sasa hali yake ikoje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za uzima.
Salama kabisa.
Okay, jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa jina naitwa Goodluck Ngumbi, nimetokea Kipagamo.
Okay. Na kumbuka ulivyokuwa unafika hapa kanisani nilipata kufanya mahojiano mawili matatu na wewe, ukaniambia hali yako tumbo linakusumbua. Nataka kujua nini hasa shida ambayo inakusumbua, imeanza saa ngapi?
Kwanza vita vilianza toka siku ya maombi ya siku 3. Nilikuja hapa mpaka siku 3 siku ya maombi nikamaliza. Ile siku ya kumaliza nikaenda nyumbani. Baada ya kwenda nyumbani, kiukweli tulikutana vita vikubwa sana.
Okay, vita gani hivyo?
Vita yani mara mke wangu nyumbani amesema bwana mimi mwenzio bwana nataka yani muda mwingine narudi saa 5, saa 4, unaona?
Usiku.
Ndio. Kwa hiyo nikasema hivi shida ni nini? Akasema yeye hamna, wewe niache tu. Unaona? Sasa kufika jana sababu mke wangu
Kwa hiyo hiyo hali ikawa inaendelea hivyo hivyo ya kuchelewa kurudi nyumbani, haukujua shida ni nini mpaka anakuwa anachelewa nyumbani na anakuambia umwache tu.
kwanza kiukweli kwanza nampenda.
Okay.
Ninaposema nampenda yani niliwaza mpaka ikapelekea yani tumbo kwanza kuuma.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kupelekea tumbo kwanza kuuma toka jana usiku. Sasa nikakuta pale nikasema sasa hapa itakuwa hali ni nini? Nikaona baadaye baada ya muda likauma tumbo, afu na yeye mwenyewe sababu kidogo ni mdhaifu.
Okay.
Akataka kama inataka ile hali irudi nyuma.
Okay.
Unaona kama ivurugike.
Hapo sijaelewa, hali irudi nyuma ivurugike.
Yaani alikuwa ni mjamzito.
Aha.
Ndio. Kwa ile hali anataka kama aanze kunani tena. Tuseme period. Ndio.
Aha, maana yake alikuwa ni mjamzito, kuna dalili za hatari ambazo zilikuwa zinataka kuonekana au zilionekana?
Ndio. Zilionekana. Hasa mimi pale katika kuona ile hali kwa kweli niliwaza sana.
Okay.
Niliwaza mpaka nikasema hivi sababu gani? Ila hii yote ni kwa sababu ya maombi ya siku 3. Ndio. Mpaka vile usiku tumbo likaanza kuniuma na yeye mwenye hali kama hiyo. Nikasema bwana, mimi mwenyewe naenda kanisani hata kama hali ipo hivi.
Ehe. Hata kama naumwa lakini lazima nifike kanisani.
Lakini lazima nifike kanisani.
Aha, kwa hiyo ulimwacha nyumbani.
Ndio.
Aha, akiwa anaendelea na hali hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Okay.
Baada ya kufika hapa nikawa tumeonana na wewe hapa asubuhi.
Ndio.
Ndio. Tulivyoonana wewe asubuhi nikazunguka kule nyuma kule. Nikiingia kanisani nataka kutapika. Nikitoka nje hiyo hali haipo.
Ukiwa kanisani ndio unataka kutapika, ukitoka nje hapana.
Nataka kutapika. Hapana. Najaribu kutapika hamna. Nikasema Mungu naomba nisaidie.
Yeah, okay.
Kiukweli pale nilipoona ile dalili nimetoka kama mara mbili. Nikatoka mara ya kwanza nikakaa hapo kwenye mti hapo nje. Mara ya pili yani tumbo linanyonga si mchezo.
Okay.
Ndio, liliponyonga tumbo pale wakaja kiukweli hata nguvu ya kuinuka nikawa sina.
Okay.
Nikaona wale wanaotoa msaada.
Okay, maashazi wasaidizi.
Ndio. Wakafika pale wakanichukua. Waliponichukua yani mpaka nilivyoingia kule ndani sikuelewa.
Aha.
Ndio, ila japo kwamba najua tu ilikuwa ni pepo.
Mpepo. Okay, maana nimekuona kwenye kiti ukiwa unatapika pia.
Ndio. Yani kiukweli hali mbaya. Ilikuwa hali mbaya.
I say, pole sana.
Ndio, asante sana.
Okay, na tamani kujua maana wakati wa maombezi pia umepata kuombewa, hali ilikuwaje? Ulikuwa unajisikiaje pindi maombi yanaendelea na kwa sasa hali ikoje? Nataka kujua before.
Saizi kiukweli inaendelea vizuri.
Okay, wakati unaombewa pia hali yako ilikuwaje na ulikuwa unajisikiaje maombi yakiwa yanaendelea?
Ilikuwa hali mbaya kwa kweli. Sababu nilipokuwa naombewa nilikuta kama kuna kitu tumboni. Yani kama kinazunguka katikati ya kitovu.
Okay.
Katikati ya kitovu. Kila nikijaribu kufanya hiki tumbo linanyonga, nikijaribu kufanya hiki tumbo linanyonga. Sasa anapoomba pale yale maombi, yani huku ndo napata shida.
Okay.
Ndio.
Okay, mara baada ya maombezi hali yako ikoje ukilinganisha na mwanzo hali yako ilivyokuwa?
Sasa Ndio, kwa vile Jumapili ya leo kiukweli ni nzuri sana.
Ya kuwatowesha maadui.
Sababu ya kuwatosha maadui. Ndio maana amesema ukiwa unakutana na vita ujue ndio kupona kwako.
Amina.
Ndio, kwa hiyo hata mimi hapa na imani najua nimekuja kupona na nimepona na narudi nyumbani na mke wangu namuombea na anaendelea vizuri.
Na una imani kwamba yuko safi sasa hivi?
Yaani yupo safi kabisa.
Okay, asante. Una kipi cha kumwambia huyu anayekusikiliza na kukutizama kwa sasa?
Yaani mimi ninavyowashauri, sababu mimi hivi vita vilivyoanza toka hapa forward, najua niliwahi kushuhudia. Nikasema hivi mimi hapa wakati toka mwezi wa 10, wakati nilikuwa nimepanga Mangula pale chumba cha 5,000 kilikuwa kinashinda kunilipia. Baada ya muda nilivyopanga Kipagamo chumba cha 10,000 vyumba viwili naweza kulipia na nimenunua na nyumba. Sawa. Sasa hapo ndo vita vilivyo, najua hivyo ni vita. Ndio.
Baada ya kutoka kwenye 5,000 ambayo chumba cha 5,000 kilikuwa kinakushinda kulipia mpaka ukapanda hatua ukajenga nyumba yako, ndo vita ikawa imezidi.
Ndio. Ikawa imezidi.
Aha, kwa nini ambacho unamwambia huyu anayekusikiliza?
Mimi kiukweli namwambia kiukweli, yani kwa hapa ambapo mimi nilipokuwa nakuja, ingekuwa ni mtu mwingine angekuwa ameshaenda hospitali.
Okay.
Kwa kuwa kwa imani nilionayo ndio maana nimefika hapa na nimepona na imani.
Okay.
Ndio.
Asante sana, mimi nikushukuru.
Nashukuru sana.